Hello, karibu endelee kujifunza na tunaendelea na lesson 2, somo la pili, na somo hili lina jumla ya sentensi 13 na somo hili lina vipengele viwili, na section A na section B. Sentensi tulizonazo zote katika somo hili zimetokana na sentensi za lesson 1, sentensi tulizoziona katika somo lililopita. Kwa hiyo hapa kinachofanyika ni mwendelezo tu wa pale tulipokuwa tumeishia, na sentensi hizi zimeongezewa maneno au vifungu vya maneno ambavyo utakapokuwa umefuatilia somo kwa makini vitaweza kukusaidia kuona na wewe vile ambavyo unaweza ukatoa hivi vifungu na wewe ukaweka vifungu vyako binafsi, au pia kubadilisha baadhi ya maneno na kupata sentensi nyingi. Kwa hiyo tuna sentensi 13 tu, lakini kama utakuwa makini kusikiliza maelezo kwa kila sentensi utaweza kutengeneza sentensi zako binafsi nyingi zaidi kutokana na somo hili na somo lililopita. Tuanze na mfano wa kwanza, example 1. Example 1 inasema I want food because I am so hungry. I want food because I am so hungry. Utaikumbuka I want food tuliona inayomaanisha ninataka chakula. Because, kwa sababu. I am so hungry, nina njaa sana. Kwa hiyo ungetaka kusema nina njaa, so tungeitoa so ingetoka, tukawa na I am hungry, inamaanisha nina njaa. I am hungry. I am so hungry, nina njaa sana. Kwa sentence nzima inakuwa I want food because I am so hungry. Ninataka chakula kwa sababu nina njaa sana. Sentence ya pili. Sentence number 2. I want everything you have. I want everything tuliona inamaanisha ninataka kila kitu. I want everything. You have ni sana kusema unacho, kwa sababu tunasema kitu, kila kitu. Na tafsiri nzuri itakuwa ulichonacho, kitu ulichonacho. Kwa sentence yetu nzima inakuwa I want everything you have. I want everything you have inayomaanisha ninataka kila kitu ulichonacho. Mfano wa tatu, example 3. I want anything from you. I want anything tuliona inamaanisha ninataka kitu chochote. I want anything. From, kutoka, you, wewe. From you kwa jumla inamaanisha kutoka kwako. Sentence nzima, I want anything from you, ninataka kitu chochote kutoka kwako. Tuendelee na mfano wa nne, example 4. Example 4 inasema I want money because I want to leave tomorrow. I want money, ninataka pesa, because, kwa sababu, I want to leave, ninataka kuondoka, tomorrow, kesho. I want money because I want to leave tomorrow. Ninataka pesa kwa sababu ninataka kuondoka kesho. Tuendelee na mfano wa tano, example 5. I want my phone because I want to call someone in the evening. I want my phone inamaanisha ninataka simu yangu, because, kwa sababu, I want to call someone, ninataka kumpigia mtu fulani, in the evening, jioni. I want my phone because I want to call someone in the evening. Ninataka simu yangu kwa sababu ninataka kumpigia mtu fulani jioni. Na pia kama ungetaka kusema ninataka simu yangu kwa sababu ninataka kuondoka jioni, ungesema I want my phone because I want to leave in the evening. Kwa hiyo umeona namna ya kuweza kutengeneza sentence tofauti tofauti kwa kutumia mifano hii michache tulionayo. Unaweza ukachanganya tu kipande cha sentensi moja na kingine, au neno la sentensi moja ukalihamisha kwenda kwenye sentensi nyingine ukapata sentensi tofauti kulingana na mahitaji yako ya wakati husika. Tuendelee na mfano wa sita, example 6. Example 6 inasema I want my shoes today because it's Monday, so I have to go to work. I want my shoes, ninataka viatu vyangu. Today, leo. Because, kwa sababu. It's Monday, ni Jumatatu. So, hivyo au kwa hiyo. I have to go, ninatakiwa kwenda au imenipasa kwenda au sina budi kwenda. To work, kazini. I want my shoes today because it's Monday, so I have to go to work. Inayomaanisha ninataka viatu vyangu leo kwa sababu ni Jumatatu. Hivyo au kwa hiyo ninatakiwa kwenda kazini. Tuendelee na mfano wa saba, example 7. I want your book now because I want to read it tonight. I want your book, ninataka kitabu chako. Now, sasa. Because, kwa sababu. I want to read, inamaanisha ninataka kusoma. I want to read it, ninataka kukisoma au kulisoma au kuisoma, itategemea ni nini. Lakini hapa kwa sababu ni kitabu, kitabu tutasema kukisoma. Ingekuwa ni tangazo, ingekuwa kulisoma. Ingekuwa ni barua, tungesema kuisoma. Kwa hiyo I want to read it itategemea na kile kinachosomwa, ila kwa sababu hapa ni kitabu, I want your book now because I want to read it itamaanisha ninataka kitabu chako sasa au sasa hivi kwa sababu ninataka kukisoma. Tonight, usiku huu au usiku wa leo. I want your book now because I want to read it tonight. Ninataka kitabu chako sasa au sasa hivi kwa sababu ninataka kukisoma usiku wa leo. Tuendelee na section B ambapo tutaona kuanzia mfano wa 8, example 8. Na mfano wa 8 unasema I want to go home to prepare myself for the journey. I want to go home, ninataka kwenda nyumbani. To prepare, kuandaa. Myself, mimi mwenyewe. Kwa hiyo to prepare myself inamaanisha kujiandaa. To prepare myself, kwa sababu kinachoandaliwa ni mimi mwenyewe, kwa hiyo ni kujiandaa. Au wengine wanasema kujiandaa mwenyewe au kujiandaa mimi mwenyewe, lakini namna ambayo inatumika zaidi na rahisi ni kujiandaa, to prepare myself. For, kwa ajili ya. The journey, safari. Sentensi nzima itakuwa I want to go home to prepare myself for the journey. Ninataka kwenda nyumbani kujiandaa kwa ajili ya safari. I want to go home to prepare myself for the journey. Na tuendelee na mfano unaofuata ambao ni mfano wa 9, example 9. Example 9 inasema I want to sleep here because I am so tired. I want to sleep, ninataka kulala. Here, hapa. Because, kwa sababu. I am so tired, nimechoka sana. Kama utakumbuka, I am so hungry ilikuwa inamaanisha nina njaa sana. I am so tired pia inamaanisha nimechoka sana. Lakini ukitoa neno so tutabaki na I am tired ambayo peke yake itamaanisha nimechoka. Kwa hiyo ungetaka kusema tu nimechoka, sio nimechoka sana, ungesema I want to sleep here because I am tired. I want to sleep here because I'm so tired. Ninataka kulala hapa kwa sababu nimechoka sana. Na pia ungeweza kusema labda kwa sababu nimechoka sana leo, ungesema I am so tired today. Tuendelee na mfano wa 10, example 10. I want to speak English with you every day. I want to speak, ninataka kuzungumza. English, Kiingereza. With, pamoja na. You, wewe. Every day, kila siku. I want to speak English with you every day. Inamaanisha ninataka kuongea Kiingereza na wewe kila siku. Kwa mara nyingi with haitafsiriwi kama pamoja na, kwa ndio sababu umesikia nimesema na wewe. Ila hautatumia and ambayo na yenyewe inamaanisha na, utasema with, pamoja na. Kwa I want to speak English with you every day. Nataka kuongea Kiingereza na wewe au pamoja na wewe kila siku. Ukitaka kusema kila wakati utasema every time. I want to speak English with you every time. Ukitaka kusema nataka kuongea Kiingereza na wewe au pamoja na wewe wakati wote utasema I want to speak English with you all the time. Mfano wa 11, example 11. I want to come home now to see my friends. I want to come, ninataka kuja. Home, nyumbani. Now, sasa. To see, kuona. My friends, marafiki zangu. I want to come home, ninataka kuja nyumbani. I want to come home now, nataka kuja nyumbani sasa hivi. I want to come home to see, ninataka kuja nyumbani sasa hivi kuona. My friends, marafiki zangu. Kwa hiyo umeona kwamba kuna vipande tofauti tofauti ambavyo unaweza kuwa unaenda unaviongezea kitu unachokitaka baada ya hicho kipande kuwa kimeisha. I want to come home now to see my friends. Nataka kuja nyumbani sasa au sasa hivi kuwaona marafiki zangu. Tuendelee na mfano unaofuata ambao ni mfano wa 12, example 12. Example 12. I want to see your phone because it's new. I want to see, ninataka kuona, your phone, simu yako, because, kwa sababu, it's new, ni mpya. Na it's, utakumbuka it's ni sawasawa na it is. Kwa hiyo ungeweza kusema I want to see your phone because it is new, ambayo kwa pamoja inamaanisha ninataka kuiona simu yako kwa sababu ni mpya. I want to see your phone because it's new. Mfano wetu wa mwisho ni example 13. Mfano wa 13, example 13. I want to say something about my life because you don't know me well. I want to say, ninataka kusema, something, kitu fulani, about, kuhusu, my life, maisha yangu, because, kwa sababu, you don't know, haujui, you don't know me, haunijui, you don't know me well, haunijui mimi au haunijui vizuri, well, vizuri au vema. Kwa sentensi nzima inakuwa I want to say something about my life because you don't know me well. Ninataka kusema kitu fulani kuhusu maisha yangu kwa sababu haunijui vizuri. Lakini pia ukiamua kutafsiri you na me utasema ninataka kusema kitu fulani kuhusu maisha yangu kwa sababu wewe haunijui mimi vizuri. Ila ukishasema tu haunijui vizuri inatosha kumaanisha kwamba ni wewe haunijui mimi. Na baada ya kuwa tumeona mifano yote 13, nitairudia yote kwa haraka kwa kuisoma kwa Kiingereza tu. Nitakuwa nasema namba na sentensi husika, kisha unafuatilia kuona kama unakumbuka kila kitu nilichokisema kwa tafsiri ya Kiswahili. Number 1, I want food because I'm so hungry. Number 2, I want everything you have. Number 3, I want anything from you. Number 4, I want money because I want to leave tomorrow. Number 5, I want my phone because I want to call someone in the evening. Number 6, I want my shoes today because it's Monday, so I have to go to work. Number 7, I want your book now because I want to read it tonight. Number 8, I want to go home to prepare myself for the journey. Number 9, I want to sleep here because I'm so tired. Number 10, I want to speak English with you every day. Number 11, I want to come home now to see my friends. Number 12, I want to see your phone because it's new. Number 13, I want to say something about my life because you don't know me well.